Al Amnu TV.
Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-makan al-mubarak wa ma'a hadhihi al-wujuh at-tayyibah al-mushriqah an-nayyirah tibtum ayyuha al-akhyar wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alikayetuwezesha kuhudhuria katika kongamano hii pamoja na hizi nyuso ambazo ni nyuso zimetaharika na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alikavyotukusanya ndani ya ukumbi huyu pamoja na mashekhe zetu biidhnillahi jalla wa ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kutukusanya pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kweli bila kuleta mujamala wowote ule, sijui nitaanzia wapi na nimalizie wapi, kwa kuona nimesimama mbele ya mashehe zangu wote ambao wako hapa mbele, lakini biidhnillahi jalla wa ala hawajanisimamisha hapa mbele wala sijasimama hapa mbele min babi al-ahliya, lakinani waqaftu amama haulai aljibal min babi almas'uliyya au min babi alamanati alilmiya. Sijasimama hapa mbele kwa sababu mimi ni mjuzi miongoni mwa wajuzi, isipokuwa wanaweza kuwa wamenisimamisha katika ule mlango wa hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi alikaposema balighu anni walau aya, fikisha hata kama itakuwa ni aya moja biidhnillahi jalla wa ala. Nimependa mwa hizi dakika chache biidhnillahi jalla wa ala niweze kuzungukia katika baadhi ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, min ajli an na'khudha min al-ibari wal-'idhati biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, ili ya kuweza kupata baadhi ya mafunzo na baadhi ya darasa katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ajmala wama arwa an naisha ma'a kalami Allahi jalla wa ala, na wala hamna jambo lizuri wala maneno mazuri wala mawaidha mazuri kama watu kuyazungukia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyapenda au miongoni mwa sifa ambazo sallallahu alayhi wasallama amesifika nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alayhi salatu wassalam, kama gisi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikavyomsifu alayhi salatu wassalam. Huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sahabiyun jalil, sahaba mmoja miongoni mwa sahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi tarabba fi madrasati nubuwa, ambaye alilelewa katika university ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuelezea baadhi ya tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yeye ndio ambaye ni mfano bora ambao waaminifu wote tunamfuata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi mfuateni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kana alayhi salatu wassalam ajwada an-nas, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa ni mwingi wa kujitolea sana alayhi salatu wassalam. Na haya yalikuwa yanajulikana katika uhai wake wa kila siku, katika kila miezi. Lakini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Akasema wakana ajwadu ma yakun, wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mwingi zaidi wa kujitolea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika miezi mingine alikuwa anatoa kama kawaida alayhi salatu wassalam, kama jinsi walimsifu walikavyo msifu ya kwamba alikuwa ana tabia ya kukataa alayhi salatu wassalam, alikuwa ana tabia ya kukataa. Wakasema ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat lauhu na'am. Alayhi salatu wassalam alikuwa hamrudishi mtu kwa kusema hapana katika mambo ya dunia yoyote yule alikuwa akimwomba kitu alayhi salatu wassalam, alikuwa amrudisha alayhi salatu wassalam, na alikuwa hajawahi kukataa alayhi salatu wassalam, isipokuwa katika jambo limoja tu alikuwa anakataa, ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kalimatu tauhid ndio pale ambapo sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakataa, na laiti haingekuwa kalimatu tauhid, basi ilamu ya kukataa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa anaitika tu. Huyu ni alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mwingi wa kujitolea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alayhi salatu wassalam kana yunfiqu fi sabilillah wala yakhafu alfaqr. Miongoni mwa tabia zake alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mwingi wa kujitolea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala alikuwa achelei ufakiri alayhi salatu wassalam. Ma ajmala wa ma arwa, hamna jambo lizuri la kusikia kama kumsikia mtume wetu alayhi salatu wassalam na kumsoma alayhi salatu wassalam. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mwenyezi Mungu anasema na yale ambayo alayhi salatu wassalam alikaye kuleteeni myachukue, na yale ambayo alikayakataza myachane nayo. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazidisha kufanya kheri na kujitolea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili ya kuweza kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya wakaja masahaba, wa hum afdalu nnasi alladhina mashaw ala wajhi al-ardi ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wataassau bidhalik. Baada mtume wetu alayhi salatu wassalam, watu bora ambao walikotembea juu ya ardhi hii ni masahaba radhiyallahu anhum. Watu bora walikotembea baada ya mtume juu ya hii ardhi ni masahaba radhiyallahu anhum, na wenyewe wakaja wakayaiga hayo, wakamuiga alayhi salatu wassalam katika hayo. Tukirejea katika Qur'ani, pana aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au pana sahaba ambaye Anas radhiyallahu anhu. Huyu Anas alikuwa ni sahaba mdogo ambaye amekulia katika nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamsifu sahaba mwenzake, anasema kana Abu Talha al-Ansari min athriyai al-Madina. Huyu Anas anamsifu sahaba mwenzake ambaye ni Abu Talha, anasema huyu Abu Talha al-Ansari alikuwa miongoni mwa masahaba ambao walikuwa ni matajiri. Siku moja walikaa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pakateremka aya miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, na masahaba wameikaa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tuone namna gani masahaba walikuwa wakimwiga alayhi salatu wasallam. Yule sahaba akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inni aqradtu Allah haiti hadha. Alikuwa na shamba la migazi au la matende, akamwambia ya Rasulallah, hakika mimi ninamkopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shamba langu hili la migazi au la mitende. Al-Imamu Dhahabi anazungumza ya kwamba katika lile shamba la miti ya migazi au matende palikuwa zaidi ya miti 600. Miti 600 katika zile zama Waislamu, ukija kuzilinganisha na hizi zama, Ni kama gisi mtu utoe huu gari ambao tunatembeleaga hapa kani porte wala matia 600 kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanaonyesha namna gani masahaba alayhi salatu wassalam walikuwa wanaathirika na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa ni wengi wenye kujitolea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala ili ya kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu wa Kiislamu, ninamuona sahaba wa mwisho ambaye alikayehama kutoka Makka anakwenda Madina. Sahaba wa mwisho alikayehama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama kutoka Makka kwenda Madina na masahaba, palikuwa sahaba mmoja ambaye ndio sahaba wa mwisho alibakia Makka, na huyu sahaba alikuwa ni miongoni mwa sahaba ambao walikuwa na mawe, walikuwa na hela, fanya biashara, alikuwa na hela. Wakati alikaponuia akaazimia kuhama na yeye amfuate alayhi salatu wassalam, makafiri wa Quraishi walimfuata nyuma. Baada ya kumfuata nyuma, akasimama katika kipando chake akamwambia, ata'lamuna inni armakum, nyinyi mnajua ya kwamba mimi ni mpiga mshale mbaya sana, atakaye nisogelea nitamvunja kichwa. Mnataka kitu gani? Makafiri wa Maka wakamwambia, ya Aba Yahya ataitana sa'lukan, wewe umetujia. Alikuwa ni mkuyakuya wa Maka, alikuwa sio mtoto wa Maka, alikuwa ni mkuyakuya, alikujaga Maka. Wakamwambia, ulikujaga huko maskini hapa Maka, ukapatia mali hapa Maka, sasa unataka kutoka Maka ubebe mali ambazo ulikozipatia hapo uzibebe Madina kwa mtume wako. Akamwambia, tazioni mweni hela ni mali. Wale makafiri akamwambia, naam, wewe ulikuja kwa maskini hapa ukapatia mali katika huyu mji wetu, haitawezekana uondoke na mali zetu au na hizi mali zako. Akamwambia, nikiwaelekezeni ambapo nikapoacha mali zangu mtaniacha nende nihame kwa Mtume swalla sallama? Akamwambia naam. Yule sahaba Aba Yahya akawaelekeza wale makafiri nafasi mali zake zipo, wakamwacha akakwenda. Pindi alikapofika Madina, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakuta amemngojea na masahaba wanampokea na vigeregere. Mtume akamwambia rabiha albay' ya Aba Yahya, ulifanya na umefaulu katika biashara yako ya Aba Yahya, biashara ambayo ulikoifanya na Allah umefaulu ndani yake ya Aba Yahya, biashara ambayo umeifanya na Allah umefaulu ya Aba Yahya. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya spisho kwa sababu ya haya ambayo ulikoyafanya. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah, pana baadhi ya watu huwa wanaziuza nafsi zao, huwa wanaziuza nafsi zao, wanajitolea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa min ajili ya kuweza kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni masahaba radhiyallahu anhum wa radu anhu, ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia na wenyewe wakamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya tukiyazungumza hatuyazungumzi kama visa tu tunazo tunakwenda, isipokuwa Mwenyezi Mungu katika aya mwisho katika sura Yusuf anasema, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, visa vya watu ambao watu wema walikotangulia visa vyao, pindi unakavyovisikia inakuwa ni masomo na ibra kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa akili. Na Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa binadamu kwa sababu ametupa akili ya kuweza kutambua haya na kuyafuata. Haya tunayazungumza ni mambo yametokea kwa masahaba ambao walikuwa ni watu kama mimi na wewe, lakini wakajitahidi biidhnillahi jalla wa ala, wakajitahidi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji ukamilifu kwetu sisi, isipokuwa anahitaji aone jitihada zetu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale ambao watakaojitahidi kwetu sisi katika njia yetu katika Uislamu, wakajitahidi wakamuonesha Allah jitihada, Mwenyezi Mungu ahitajiwe 100 kwa 100, Mwenyezi Mungu hahitaji uje na wewe utoe vyako vyote kama sahaba. Ukijitahidi ukamuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba unataka kujifananisha nao, unataka kuwa katika njia yake, unapambana ili katika istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lanahdiyannahum subulana, nitakuongozeni katika njia yangu biidhnillahi jalla wa ala, wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao wenye kuyafanya mema. Wamesema likausema, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananishe na watu wema, jitahidi kufanana na watu wema, watu wazuri, hata kama utakuwa hauko miongoni mwao, lakini jitahidi kufanana nao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kufanana na watu wema ndiyo kufaulu biidhnillahi jalla wa ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni wenye kusikia maneno mema na kuyafata ya Rabbal alamin. Wa akhiru da'wa.
Al Amnu TV.